Haya, haya, basi
Oya. Oi.
basi,
Huyu anafanya nini?
wananchi wa Naivasha hamjambo?
Oi.
Naivasha moriega, Mwathani agocwo, Ngai no mwega, ende ciothe.
Huyu anaenda wapi? Anaenda wapi huyo?
Bwana Yesu asifiwe.
Unaenda hivyo?
Hey, hebu munisalimie hewani watu wa Naivasha, nione watu wa Naivasha. Hey. Naona Naivasha ni kunoma. Eh? Basi kwanza mimi nawashukuru sana watu wa Naivasha kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Asanteni sana. Na leo nimefika hapa kwa sababu nilikuwa nimekuja kanisani hapa Gilgil. Nikasema siwezi kurudi bila ya kusalimiana na watu wa Naivasha. Aya, aya, aya. Tuweke mabango sasa chini. Hii mabango sasa. Wajue kuna Mungu. Wawache kiburi na wawache madharau. Hii ni nchi ya Mungu. Ama namna gani Naivasha? Neguo. Mimi nawauliza sasa. Mulisikia nilisema juzi pale Mashujaa, na nikasema kwa sababu hatujatimiza mpango wetu wa Big Four vile tulikuwa tunataka, kwa sababu vijana hawajapata ajira vile tulikuwa tumepanga, kwa sababu hatujashughulikia kilimo vile tulikuwa tumetarajia ndani ya Big Four, nikasema nitaunganisha ile sehemu yote haijafanyika ya Big Four, nitakutanisha na hii bottom up, ndio tuweze kutimiza ahadi zetu kwa Wakenya. Kwa nini tubadilishe uchumi? Kwa sababu tukibadilisha uchumi tutatekeleza yale tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Na mimi nawaambia mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, hii uchumi tutaibadilisha, na ile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, ikiwa ajenda ya kwanza ni vile ya kuweka pesa ya serikali katika miradi na mipango itakayopatia ajira hawa vijana milioni 4 wa Kenya ambao hawana ajira as a priority. Hawa vijana wetu hawa tumewasomesha, tumewalipia karo, wako na certificate, wako na degree, wako na diploma. Hakuna boma ambayo haina mtoto amemaliza shule, lakini hawana ajira, wanahangaika. Wengine wameingia kwa madawa, wengine wameingia kwa ulevi, wengine wameingia depression. Sio mapenzi yao, kwa sababu hawana ajira. Alafu mtu anakuambia ati hawa vijana wangojee, ati kwanza twende tubadilishe katiba, tupate cheo ya nani, cheo na nani. Si hiyo ni ujinga? Si hiyo ni ujinga? Si hiyo ni ujinga? Hawa watu wawache ujinga bwana. Hapana. Na hii ujinga hii tutamaliza na kura. Ama namna gani? How on earth can anybody persuade this country that it is a priority to increase positions for leaders and not jobs for ordinary young people? You must be a madman. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ndio sababu hiyo Mungu alisimamisha hii rege, kwa sababu aliona ubinafsi na ukora ambayo walikuwa wanafanyiwa hawa vijana wetu wa Kenya. Tunaelewana jameni? So mimi nataka tukubaliane.